Naam, sasa ni muda ambao wakili wa serikali anamhoji shahidi ambaye ni Mohamed Ling'wenya. Wakili wa serikali anaanza kwa kumhoji shahidi, wewe ni Mohamed Ling'wenya? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali anahoji, wewe ni komando? Shahidi anajibu ndio. Jaji anaingilia kwa kusema, umeacha kuwa komando? Mahakama inaangua kicheko kidogo. Wakili wa serikali anahoji tena, ujeshi ukomando haufutiki? Shahidi anajibu ndio, ni sahihi. Wakili wa serikali, ukomando na wanajeshi si una masharti yake, yapi ya kufanya na yapi siyo ya kufanya? Shahidi anajibu rudia swali. Wakili wa serikali anarudia, ukomando na wanajeshi una masharti yake, yapi ya kufanya na yapi siyo ya kufanya, miiko inakufunga bado? Shahidi anajibu wakati nipo kwenye himaya ya jeshi. Wakili wa serikali anahoji, kuna miko ya kijeshi ya hautakiwi kuongelea? Shahidi anajibu kama yapi? Wakili wa serikali, wewe ndio utuambie. Shahidi anajibu wewe ndiye umeyaleta ndio utuambie sasa. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo kule jeshini si kuna miko, hata ukimaliza jeshini utakiwi kuyaeleza? Shahidi anajibu sio sahihi. Wakili wa serikali anahoji, ulipokuwa jeshini kozi ya komando ulikula kiapo? Shahidi anajibu kiapo gani? Wakili wa serikali anahoji, si ulikula kiapo, je ni kiapo gani? Shahidi anajibu nitalitumikia jeshi mpaka kufa. Wakili wa serikali anahoji, ulikuwa unatumikia jeshi kwa mambo gani? Shahidi anajibu kulinda nchi, kulinda silaha, vifaa na amani ya ndani na nje ya nchi. Wakili wa serikali anahoji, kingine lipi ulikuwa unafanya jeshini? Shahidi, force keeping Congo. Jaji anahoji, force keeping Congo maana yake ni nini? Shahidi anajibu tulikuwa tuna force amani Congo. Wakili wa serikali anahoji, ni sahihi nikisema kuwa una digrii 6 za martial art? Shahidi anajibu sio sahihi. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo wewe mwalimu gani hujui martial artist? Wewe unafundisha nini? Shahidi anajibu nafundisha kuruka na parashuti, kupigana juu ya maji kwa kutumia silaha na combat. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo wewe unafahamu kupigana karate? Shahidi anajibu nafahamu. Jaji anaingilia kwa kusema naona hamuelewani. Wakili, uliza kwa yale mambo ya kawaida, hayo ni mambo ya kijeshi. Wakili wa serikali anasema nilifikiri ni mwalimu atakiwa anajua mambo yote. Jaji anajibu ndio, ni mwalimu wa mambo ya jeshi, sio Kiswahili. Wakili wa serikali anahoji, kipindi cha muda gani ulitumia kujifunza kupigana karate mpaka ukaweza? Shahidi anajibu miezi 6 ya kozi 92 KJ. Wakili wa serikali anahoji, ulikaa miezi 6 92 KJ ukijifunza kupigana karate? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali anahoji, ulifanya fesi ngapi? Shahidi anajibu fesi moja, mengine niliyopatia mahala pengine. Wakili wa serikali, ni sehemu gani nyingine ulienda kupata mafunzo ya karate? Shahidi anajibu nilienda kujifunza kickboxing kwa Wafaransa. Wakili wa serikali anahoji, kwa miezi mingapi? Shahidi anajibu kwa miezi 3. Wakili wa serikali anahoji, kozi nyingine ilikuwa ni nini? Shahidi anajibu kuzuia uharamia. Wakili wa serikali anahoji, uharamia ni nini? Shahidi anajibu sijui wewe. Wakili wa serikali anasema kozi nyingine. Shahidi anajibu mapigano kwenye majumba. Wakili wa serikali anahoji kwa muda gani? Shahidi anajibu kwa miezi 3. Wakili wa serikali anahoji kwenye majumba mnakuwa mnapigana na nani? Shahidi anajibu jinsi ya kumtoa adui kwenye majumba. Wakili wa serikali anauliza hayo mapigano ya kwenye majumba ni yepi uliojifunza, mieleka ama ngumi? Shahidi anajibu kutumia silaha. Wakili wa serikali anahoji silaha zipi? Shahidi anajibu kisu na SMG. Wakili wa serikali anajibu pamoja na panga. Shahidi anajibu panga sijataja. Wakili wa serikali anahoji kisu ulifundishwa namna ya kukitumia? Shahidi anajibu kisu nilifundishwa. Wakili wa serikali anahoji kwa hiyo ulifundishwa kupigana kutumia mikono? Wakili wa serikali anaendelea, kwa hiyo ulifundishwa kupigana kwa kutumia mikono? Jaji asema mimi naona unarudia tena. Wakili wa serikali, hukufundishwa kupambana na maadui wako kwa kutumia miguu na mikono? Shahidi anajibu sikufundishwa. Wakili wa serikali anahoji katika kozi ya Wafaransa ulipata kujifunza kickboxer? Shahidi ndiyo.
Wakili wa serikali: kwa hiyo baada ya mafunzo hayo una uwezo wa kukabiliana na adui mahala popote anapotokea, kweli au si kweli? Shahidi anajibu kweli. Wakili wa serikali anahoji, kwa kuchukuliwa kufanya kazi 92 KJ wewe umeaminika sana, kweli au si kweli? Shahidi anajibu kweli. Wakili wa serikali: na nidhamu yako ni ya juu sana, kweli ama si kweli? Shahidi anajibu kweli. Wakili wa serikali: ili ndani ya 92 KJ upate bahati ya kuwa mwalimu ni kwamba kwenye mafunzo uliopita umefanya vizuri kwa kiwango cha juu. Shahidi anajibu kweli. Wakili wa serikali: kwa hiyo wewe ni mahiri sana. Shahidi anajibu kwa wastani. Wakili wa serikali: mafunzo uliokuwa umefaulu ukaambiwa kawafundishe wenzio. Shahidi anajibu sikuambiwa hivyo, jina lilitoka kwenda starter, nikatakiwa kwenda kuwa mkufunzi. Wakili wa serikali anauliza, ili uwe mkufunzi unatakiwa uwe na sifa gani? Shahidi: sijui, wakubwa wenyewe, lakini wanakaa kikao na inatoa oda kuwa jina limetoka kuwa mkufunzi. Wakili wa serikali anahoji, umekuwa mwalimu kwa muda gani? Shahidi: mwaka mmoja. Wakili wa serikali: bila shaka uliokuwa unawafundisha ulikuwa na maelewano nao mazuri. Shahidi anajibu kweli. Wakili wa serikali anahoji, bila shaka wanafunzi wako walifaulu vizuri. Shahidi anajibu ndio, walifaulu. Wakili wa serikali anahoji, wengi wa wanafunzi wako mlikuwa mkielewana sana? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali anajibu, wengi wao walikuwa na upendo na wewe? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali anahoji, wale wanafunzi wako ukiachana na Adamo, kuna waliokuja kukutembelea? Shahidi anajibu hapana, sijaona, ila walikuwa wanakuja Segerea. Wakili wa serikali anahoji, taja ni nani alikuwa anakuja kukutembelea? Shahidi: ni 121. Wakili wa serikali: taja majina yake, hapa tupo mahakamani, lazima uwe na nidhamu. Wakili Mali anasema objection. Wakili anapoelekea kutaka kutajana majina ambayo tena ya wanajeshi wengine tulishaomba mahakama wale ambao ni wanajeshi wasitajwe kwa kuwa wapo kazini na wengine wapo kwenye ushahidi. Jaji: kuna mtu anataka kurespond? Wakili wa serikali anasema shahidi amekuwa akitaja wengi kwa majina, sasa sioni tatizo kwa kutaja huyo anayemtembelea. Wakili Mali anasema kuna taarifa tunayo tangu tuseme kuwa kuna mashahidi ambao wapo jeshini, wapo wanajeshi wawili wameshaitwa kutishiwa wasije kutoa ushahidi. Jaji anasema je, Maria, unafikiri hao wakitaka kujua wanafunzi wa Ling'wenya waliomtembelea magerezani watashindwa? Wakili Maria anasema watashindwa. Jaji anasema kwa nini? Maria anasema kwa sababu wanatumia kodi. Wakili wa serikali anasema naomba nishauriane na wenzangu. Jaji anasema ikibidi nihairishe kidogo, mjipange. Wakili wa serikali anasema tuendelee mheshimiwa, hilo swala naliacha. Jaji anasema kabla hujaliacha tuambie kwanza kuna umuhimu wa hayo majina. Wakili wa serikali anasema hapana mheshimiwa. Wakili wa serikali anasema ile kombania uliokuwa unamfundisha Adamo ilikuwa na kombania ngapi? Shahidi anajibu sisi hatuna kombania, tunaita squad room. Wakili wa serikali, kwa ile ya Adamo ilikuwa na watu wangapi? Shahidi anajibu 60. Wakili wa serikali anajibu sio wanajeshi wote wanaoingia 92 KJ, kweli si kweli? Shahidi anajibu nyoosha swali vizuri. Wakili wa serikali anasema ili mtu aingie 92 KJ anatakiwa uwe na sifa gani? Shahidi anajibu sielewi. Wakili wa serikali anahoji baada ya kufuzu afya kozi inaanza? Shahidi anajibu inategemeana. Wakili wa serikali anajibu we umepiga kipindi gani? Shahidi anajibu mwaka mmoja na miezi 8. Wakili wa serikali anahoji kozi ilikuwa ngumu sana au nyepesi kwako? Shahidi anajibu mheshimiwa jaji, siwezi kusema ngumu au nyepesi kwa sababu leo mkipewa ugumu kwenye intro, kesho mnapewa mepesi kwenye leki. Wakili wa serikali anasema ili uwe mwalimu kwenye hiyo kozi unatakiwa uwe mkweli, mtiifu, mwenye nidhamu ya hali ya juu. Shahidi ndiyo. Wakili wa serikali, kwa hiyo sifa hizo zote unazo? Shahidi anasema siwezi kujua, waliokaa wakanichagua. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo kuna uwezekano mtu akafuzu akawa hana hizo sifa? Shahidi, inawezekana. Wakili wa serikali, na wewe inawezekana ukawa huna hizo sifa? Shahidi anasema inawezekana. Wakili wa serikali, jeshini kuna maabusu? Shahidi anasema ipo.
Wakili wa serikali, ile mahabusu ya kijeshi inasimamiwa na nani? Shahidi anajibu military police. Wakili wa serikali, sahihi kwamba wanaofanya makosa na kuwekwa mahabusu ya kijeshi wanaweza kuwekwa kwa muda wa siku 2 au wiki 2? Shahidi anajibu inawezekana. Wakili wa serikali anahoji, huwezi kushtuka na sio ajabu ukiona mtu kakaa mahabusu wiki 2 kule jeshini. Shahidi anasema unawekwa. Wakili wa serikali, vipi kuhusu chakula ukiwa mahabusu ya jeshi? Shahidi anasema unakula lesheni yako mara 3 kwa siku. Wakili wa serikali anahoji, chakula kinatoka wapi? Shahidi, chakula cha serikali ni cha jeshi. Wakili wa serikali anahoji, na wanaoleta chakula ni MP tu? Shahidi anajibu, kwa kwetu KJ 92 unachukuliwa na kupelekwa mess, ukimaliza kula unarudishwa mahabusu. Wakili wa serikali anahoji, utakubaliana na mimi wanaowaletea chakula ni wale ma MP wanaohusika na mahabusu tu? Shahidi, kweli. Wakili wa serikali anahoji, kwa nidhamu ya kwenye majeshi wale wanaotunza wanajeshi kule mahabusu hawana nidhamu ya kusema wale wanaoletewa chakula nje ya wao wanaotunza mahabusu? Shahidi anajibu, si kweli. Shahidi, mimi kwa 92 KJ hatupo chini ya ulinzi kwamba utatoroka kazini. Unachukuliwa mahabusu, unapelekwa mesi, ukimaliza kula unarudi mahabusu. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo haiwezekani kupewa chakula kutoka nje? Jaji anaingilia, shahidi kashaeleza utaratibu wa chakula, unazungumzia chakula cha kutoka wapi? Wakili wa serikali anasema chakula cha kutoka nje ya jeshi. Shahidi anajibu sielewi. Wakili wa serikali, nitakuwa sahihi nikisema komando mmoja anaweza kupambana na askari wasio wanajeshi 50 wasiokuwa makomando zaidi ya 50? Shahidi anajibu si kweli. Shahidi anajibu si kweli. Wakili wa serikali, komando anaweza kukabiliana na askari wangapi? Shahidi anajibu inategemeana, ukomando sio kupigana tu, wapo askari wanaweza kupigana kuliko mimi komando, na pia ukomando wa kupigana na watu 50 labda ukomando wa Rambo sio kawaida. Ukomando ni ujuzi tu, labda wa kupigana silaha na kutumia vifaa vya kivita. Wakili wa serikali, sasa ulieleza jana ukiwa nje uliona Adamo akiwa nje alikuwa anaongea na simu, kweli ama si kweli? Shahidi, sikumbuki. Wakili wa serikali anaendelea, ni sahihi kuwa ulimkuta ameshanyanyuliwa juu juu? Shahidi anasema nilikuwa ndani ya duka nikakuta wameshamsogeza karibu na nilipokuwa. Wakili wa serikali, ulimkuta Adamo amenyanyuliwa juu juu, kweli si kweli? Shahidi, ni kweli. Wakili wa serikali, ulikuta anavutwa akitolewa uchochoroni, kweli au si kweli? Shahidi, ni kweli. Wakili wa serikali, jana ulisema ukamkuta wanamnyanyua na leo unasema kuwa ulimkuta anavutwa. Jaji, nafikiri shahidi alisema jana na leo asubuhi, sio wakati wewe unamhoji. Wakili wa serikali, mahakama imerekodi leo asubuhi kuwa Adamo alikuwa anavutwa. Shahidi, kweli. Wakili wa serikali, hiko kitendo ulikiona kwa macho kweli au si kweli? Shahidi, ni kweli. Wakili wa serikali anahoji, wakati gani upo sahihi, jana au leo asubuhi? Shahidi, yani. Wakili wa serikali, chagua moja tu, yapi sahihi? Shahidi, nilichosema leo ni sahihi. Wakili wa serikali, jana wakati unahojiwa uliona kwamba wale waliomzunguka walikuwa wanatoa pisto kwenye maungo ya Adamo? Shahidi, kweli. Wakili wa serikali, kwa hiyo uliona wakati anachomoa pisto wakisema ana pisto, ana pisto? Shahidi, ndio. Wakili wa serikali anaendelea, wakati wa madawa pia uliona wanatoa madawa wakisema ana madawa, ana madawa? Shahidi, kweli. Wakili wa serikali, sasa tusaidie hapa, Adamo wakati anahojiwa alisema wewe ulishuhudia wakimwekea madawa na pisto? Shahidi anasema sikumbuki kwamba Adamo alinilenga. Jaji anasema sasa jibu kuwa Adamo alisema au hakusema. Shahidi, sikusikia akisema hivyo, kauli yangu ilikuwa natoa vitu vyangu, msije kuniweka pisto na madawa kama mlivyomwekea mwenzangu. Wakili wa serikali, kwa hiyo kama kuna mtu akisema umeona atakuwa muongo? Shahidi, akisema kwa kauli inayosema kweli ni muongo.
Wakili wa serikali, kuna mtu anaitwa Msemwa, shahidi wa tatu, ulimuona? Shahidi anasema ndiyo, nilimuona. Wakili wa serikali anahoji, ulielewa ushahidi wake? Shahidi anasema kwa uelewa wangu nilielewa. Wakili wa serikali, wakati Msemwa anatoa ushahidi alisema Afande Kingai alileta watuhumiwa wawili walioletwa na Afande Kingai, ni kweli au si kweli? Shahidi, ni kweli, alisema saa 12 kasoro. Wakili wa serikali, kweli saa 12 kasoro? Ulisikia akisema Mohamed Abdullahi Lingwenya? Shahidi, ndiyo nilisikia. Wakili wa serikali, ulijua anayesema ni wewe? Shahidi, ni kweli nilijua. Wakili wa serikali, lakini hukusema kwamba wewe Msemwa muongo, sikuwahi kuwa chini yako. Shahidi, sikuwahi kujua ukiwa kizimbani unaruhusiwa kuongea. Mahakama inaangua kicheko. Wakili wa